Labda ukweli ukoje kuhusiana na Gomez kujiunga na timu nyingine?
Timu kongwe.
Timu kongwe, of course ni timu kubwa, lakini timu kongwe pia.
Tetesi za usajili, tunaelekea mwisho wa msimu, kwa hiyo haishangazi kusikia tetesi za usajili, huyu anataka kwenda huku, huyu atachukuliwa na huyu.
Ndio.
Ndio kipindi chake, hatuwezi kuzuia. Lakini sisi kama Singida Big Stars tumekuwa tukiishi katika maisha hayo tangu siku ya kwanza tulipotangaza usajili wa Brazil na kikosi kizima cha Singida. Unajua wachezaji wetu bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata wasajili ambao wanaendana na malengo ya timu. Kulingana na namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanapambana, ni quality players. Kwa hiyo tulipata huu usumbufu wa tangu mwanzo, tangu baada ya zile mechi tatu za mwanzo tu watu wakaanza kuona kuna kitu kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo wakaanza kuhusisha wachezaji kwamba huyu ikifika dirisha dogo bwana, huyu lazima aende huku, huyu lazima aende huku. Kwa hiyo tumeishi tukizoea hivyo na hatuichukulii vibaya. Kama timu tunajipongeza na tunaona kama ni kitu kizuri kwamba tumefanya usajili wa wachezaji ambao kwanza wanaisaidia timu yetu, lakini pia wanatamanisha na vilabu vingine ambavyo vingine ni vikubwa na vyenye uzoefu kupata wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja, ni jambo la kujivunia. Kweli tunabaki kuwa pale pale kwamba sisi kama Singida Big Stars tulisajili kwa malengo, tuliweka malengo yetu mapema kwamba kwa mfano kama malengo ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC tulisema tunataka tumalize kwenye top 4. Top 4 maana yake itatuhakikishia nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa katika michuano ya CAF msimu ujao. Hilo limeshatiki hivi ninavyozungumza, tayari timu yetu imeshakuwa miongoni mwa zile timu 4 zitakazoenda kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Na malengo mengine tuliweka pia katika mashindano tutakayoshiriki mengine. Umeona tumeshiriki Mapinduzi Cup, tumefika hatua ya finali, kwa bahati mbaya hatukuchukua kombe, lakini tayari ni mafanikio makubwa. Msimu wa kwanza unafika finali Mapinduzi Cup sio kitu kidogo. Kwa hiyo ukiona haya yote yanatokea, hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu tulifanya usajili mzuri, usajili makini, usajili ambao ndio unatufikisha kwenye haya malengo. Sasa yanapoibuka maneno kama haya, huyu ataenda huku, ataenda huku, ni yale maneno tu ya kujaribu kuonesha kwamba kuna kitu hapa Singida Big Stars. Lakini sisi kama timu hatuko tayari kufanya hivyo, hatuwezi kuuza mbegu. Shamba ndo kwanza tumetoka kulilima, kuliweka vizuri, mbegu nzuri kama hizi, hatuwezi kuuza mbegu sasa hivi. Wachezaji kama Bruno Gomez ni wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu. Kwa mfano kama Bruno ni mchezaji ambaye ndio top scorer hivi sasa kwenye kikosi chetu. Anaongoza kwa kufunga mabao mengi na tunamtegemea sana kwenye timu. So kuanza kumuuza mchezaji kama huyo tayari ni kuondoa engine ya timu yetu kwa hivi sasa. Kwa hiyo hatuko tayari. Mimi sijaona kama kuna namna ambavyo tunaweza kukaribisha hata mazungumzo kuhusiana na Bruno Gomez. Tulimsajili kwa malengo makubwa, ameshafikia sehemu ya malengo yetu, lakini bado ana kazi kubwa ya kufanya kimataifa. Tunaenda kumtumia kimataifa sababu tunaenda kupambana kimataifa, tuende kushiriki, tunaenda kushindana. Ili tushindane lazima tuwe na kina Bruno Gomez wengi. Kwa hiyo badala ya kumuuza Bruno, usishangae dirisha kubwa likifunguliwa tukawaleta kina Bruno wengine wengi zaidi. So hayo maneno ya tetesi tunaendelea kuyasikia na yatapita wakati wake. Huwezi kuchukua hatua ya kusema sasa utafanyaje? Utazuia watu wasiseme? Huwezi kuzuia watu wasiseme. Sisi tuna demokrasia kubwa sana. Hatukatazi watu kuongelea timu yetu. Kwanza inatusaidia kama timu kuendelea kupata mileage, kuendelea kupata umashuhuri na watu kuzidi kuipenda na kuifuatilia. Kwa watu waendelee kuongea hivyo hivyo. Bruno anaenda huku safi. Sijui Kazadi ataenda huku safi. Acha watu waendelee kuongea kwa sababu wanapoongea wanazidi kuipa nafasi timu yetu katika masikio ya Watanzania na wapenda soka kwa ujumla. Lakini kimsingi sisi tuko na malengo yetu, tuko very focused, hatuwezi kuyumbishwa na maneno kama haya. Muda utasema, muda ukifika utasema. Uzuri dirisha huwa linafunguliwa, yanafanyika ya usajili, linafungwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo dirisha litafunguliwa, yatafanyika ya usajili, litafungwa na maisha yataendelea. Kuna mechi mbili, mpinzani wetu Azam FC ambaye tunanyang'ania nafasi ya tatu, lolote linaweza likatokea. Akipoteza mechi moja tukashinda katika hizi mechi mbili, tunakaa nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuitingisha tingisha nafasi ya tatu, ikiwezekana tumalizie hapo. Lakini tukimaliza nafasi ya nne pia si mbaya, kwa sababu bado tunakuwa tupo katika malengo yetu. Kwa hiyo haijaisha mpaka iishe. Mpaka iishe. Yaani mpaka ile siku ya mwisho, mechi ya mwisho, ndio tutapiga hesabu sasa pale za ujumla kwamba hey, imekuwaje?
Mpira unadunda.
Kila mtu ataangalia hesabu zake. Ila sisi mpaka sasa hivi bado tunaamini tunaweza kuchukua nafasi ya tatu. Yanga ametangaza mapema tu kwamba msimu huu haachi kitu. Si ndio? Anataka ashinde ligi kuu, achukue taji la ligi kuu. Tayari ameshatangaza ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Amesema anataka achukue kombe la shirikisho, kombe la Mapinduzi. Alitangaza mapema. Tulikutana Yanga mara tatu mpaka hivi sasa tumeshakutana nao. Tulikutana nao mara ya kwanza kwenye ligi kuu nyumbani kwao wakatupiga 4. Safi kabisa, tukalalamikiwa sana, nyie nakuaje mnafungwa goli kama hivyo. Tukaja tukakutana nao Mapinduzi Cup, tukawatoa. Hiki watu huwa wasemi kwamba Singida Big Stars ilicheza na Yanga Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup.
Singida ikawatoa Yanga katika hatua ya robo finali. Watu hawasemi hii kitu. Tukaja tukakutana nao tena kwenye ligi mara ya pili wakatufunga. Yanga ni timu nzuri, hivi sasa ipo katika nafasi nzuri sana. Ukiangalia namna ambavyo wanapambana kwenye malengo yao, wanajitahidi sana. Lakini na sisi tuna malengo yetu. Lazima kuna mechi tutafungwa, tutapoteza, kuna nyingine tutapata sare. Ndio mpira, lakini kikubwa ni hesabu. Hesabu zimekaaje? Sisi hesabu zetu tukipiga mpaka sasa hizi zimekaa vizuri. Ligi kuu tushamalizana napo, pamekaa vizuri, hapana pressure.